Ni wazi kwamba kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakihappen katika msimu huu, haswa katika haya maisha ambayo tunayaishi. Ni wazi kwamba lazima kuna matukio mengi ambayo huwa yanatokea kwenye maisha yetu, lakini linapotokea jambo lolote baya, basi tenga basi hata muda wa kumshukuru Mungu kwa japo kwa hilo baya ambalo limekukuta. Pia linapotokea jambo la zuri ambalo linafurahisha, pia endelea kumshukuru Mungu vile vile. Sasa hii naisema kutokana na hichi hapa ambacho kimetokea kwa ndugu yetu ClamVevo. Unajua ClamVevo sasa hivi bado ni miongoni mwa watu ambao wameguswa sana na msiba, ni miongoni mwa wahusika ambao ni wa msiba wa ndugu yetu Charming Charles. Lakini amepost hichi clip muda kadhaa hivi umepita na kaandika, leo huenda ndiyo siku ambayo mngenisifia, mngenipa sifa zangu za kutosha. As you can see, amelielezea hili swala kwamba ni ajali ambao wamekutana nayo wakiwa safarini kuelekea mkoani. Hebu msikilize Clam mwenyewe kwanza.
Yo bwana, tukiwa kudadeki. Tukiwa tunaelekea mkoani hivi tumepata ajali na kama unavyoona kwa hiyo ilikuwa ni nusu kufa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa. Wote tumetoka salama. Changamoto ni kwenye gari tu. Yamekata.
Miongoni mwa watu ambao wame comment katika hili ni pamoja na Ndaro ambao ni mshikaji wake pia ambaye anafanya video kama anazozifanya yeye, lakini pia Mkojani Darwesh pia amempa pole sana mdogo wangu. Ndaro yeye amecomment, pole sana mwanangu, katoe sadaka kabisa, Mungu kaonekana upande wako. Ameweka na emoji fulani hivi vya mikono. Ya, wapo watu wengi sana ambao wametoa pole pole na kumtaka akatoe sadaka na vitu vya aina hiyo. Hiyo ni moja tu ambayo nimetamani kukusogezea leo, ambayo inabidi tuondoke nayo na tulale nayo, tukutane mpaka kesho tena. Nitakujuza vitu vingine ambavyo vitakuwa vimehappen katika siku ya kesho. Naitwa Official Roycan _255, mimi the people informer. What's poppin'?